Majina yangu naitwa Joas Mganyiza Zacho, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Bukoba mjini.
Wilaya ya Bukoba mjini. Kwanza, kwa wakati unapata taarifa ya ziara ya Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Kagera, ulifarijika kiasi gani?
Mimi nimefarijika sana. Kazi kubwa nilikuwa nimefanya ni kuhamasisha wananchi kuhakikisha kwamba wamejaza uwanja vya kutosha, kwa sababu nilikuwa ninajua mama ni kipenzi cha watu. Ndio.
Yapo mengi ambayo amezungumza, ametembelea sehemu mbalimbali. Kipi ambacho kimekuwa ni tumaini ambalo limeendelea kubaki alama kwa wakazi wa Kagera?
Kwanza kikubwa sana ambacho kimeleta upendo ndani ya wilaya yetu hasa ya Bukoba mjini, hasa hususan kwa wafanyabiashara kuhusu service levy, ambavyo kipindi kilichopita, si ndio, watu walikuwa wanaona kama sasa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama chetu kilikuwa upinzani, imeingia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna hali ambayo ilikuwa sintofahamu kuona wafanyabiashara wanarudi kuwadaiwa kodi za service levy za miaka iliyopita, si ndio? Sasa Mheshimiwa Rais alichokifanya leo na taarifa zote amezipata, Mheshimiwa Rais amekuja kuleta burudani, amekuja kuleta furaha kwa wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla. Hii ameiondoa, amesema kama watu wanadaiwa wasidaiwe miaka iliyopita, wadaiwe kipindi cha mwaka mmoja, na ndani ya mwaka mmoja kipindi kilichopita karibu watu wote wamelipa kodi. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya biashara kwa wasiwasi mkubwa, walikuwa hawajiamini, walikuwa wanaona kama labda, lakini mama ameleta furaha kwa wananchi, ameleta furaha kwa Watanzania. Kwa hiyo watu wamefurahi sana. Kwa hiyo kila mtu kwa sababu watu wote walio wengi sana ni wafanyabiashara wengi sana, hakuna Watanzania walio wengi ni wafanyabiashara. Kwa hiyo wamefurahi.
Moja ya kilio kikubwa cha wana Kagera ni swala zima la stendi. Ni mojawapo ya kitu ambacho amekigusia Mheshimiwa Rais. Wewe kwa labda kwa wale ambao wana sio kuna watu wa Kagera lakini hawapo hapa, lakini uwafikishie taarifa na ujumbe huu, kuwa na matumaini ya uwepo wa stendi katika mkoa huu.
Ninaamini anachokitamka mama kiko sahihi. Anachokitamka mama ni sahihi, na amesema kwamba ataweka pesa za kutosha, nani stendi itajengwa. Kwa hiyo wana jimbo lote la Bukoba mjini, watu wote wa mkoa wa Kagera, wote wanategemea kipindi kinachokuja stendi inaenda kujengwa, na ninaamini mambo mengi aliyoyaahidi yatafanyika, kwa sababu baadhi ya mengine yameshafanyika tayari kwa ahadi zake.
Mama anamaliza ziara yake kesho mara baada ya kuondoka, tutegemee nini zaidi katika masuala mazima ya maendeleo katika mkoa wa Kagera mara baada ya mama kuondoka?
Mara baada ya mama kuondoka, yale maelekezo aliyoyatoa kwa sisi wana Kagera wote na watendaji wa kazi wa serikali ni kufuata yale na kutimiza, kwa sababu kama endapo yale aliyoyaelekeza tu yakafanyika, jimbo letu la Bukoba mjini pamoja na mkoa kwa ujumla tutapata furaha, kwa sababu maendeleo yatakuja kwa maelekezo ya mama.
Shukrani sana.
Asante sana.
Jembe ni jembe.